Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri, niko hapa leo na swali langu ni kuhusu wale watalii wenye ambao wanaweza kutembelea nchi yetu nzuri ya Kenya, na sisi tunakaribisha wageni, lakini shida ni kwamba, Mheshimiwa Spika na Waziri, si kila mgeni anayefika hapa Kenya amekuja hapa kwa matumaini ya kuweza kufanya utalii hapa ndani ya Kenya. Mheshimiwa Spika, niko na watalii kadhaa wa kadhaa ndani ya constituency yangu ya Malindi ambao tumewapokea kwa unyenyekevu na kwa mapenzi yote, na wanapofika kule, Mheshimiwa Spika, wanawalawiti watoto wetu. Mheshimiwa Spika, niko na kesi, Mheshimiwa Spika, ya kijana mmoja ambaye anaitwa Michael Valentine mwenye ambaye ni raia wa South Africa, na huyu mwanamume ama huyu kijana, Mheshimiwa Spika, amekuwa na kesi za kulawiti watoto katika baina ya miaka 3 mpaka miaka 9. Alishikwa katika hicho kitendo, Mheshimiwa Spika, mapolisi wakaweza kuarifiwa, Mheshimiwa Spika, na kwa bahati mbaya huyu jamaa, Mheshimiwa Spika, aliweza kukimbia na akapotea mpaka leo. Mheshimiwa Spika, ninaposimama hapa niko na kilio cha wale watoto wenye ambao wameharibiwa maisha yao. Mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 7 ama 8 anaingizwa ndani ya gari, na Mheshimiwa Spika, siwezi hata kueleza yale mambo ambayo hawa watoto wanafanyiwa na wale watalii wenye ambao wanakuja kuzuru Kenya yetu. Mheshimiwa Spika, ni masikitiko makubwa sana tangu 2024, 2025 mpaka dakika hii, Mheshimiwa Waziri, wale watoto hawajaweza kupata ile haki yao. So mimi swali langu, Mheshimiwa Spika, ni kwamba huyu mwanamume mwenye ambaye anajulikaniwa na details zake ziko katika Malindi Police Station, OB number iko pale, majina yake yako pale, mamake anaishi pale ndani ya Malindi. Ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka dakika hii ya kwamba hii serikali yetu huyu mwanamume mpaka leo hii, Mheshimiwa Spika, hajawahi kushikwa? Niko na kilio cha mama, ni kilio cha haki cha watoto wetu. Na Mheshimiwa Spika, si yeye peke yake. Ukiangalia sehemu zile ambazo kuna watalii, kuna wazungu wengi ambao wanakuja kuja kuharibu watoto wetu. Nataka kujua ile mikakati yenye ambayo tuko nao sisi kama serikali ya Kenya ya kuweza kuzuilia mambo kama haya yasiendelee kufanyika, na ile haki ya watoto wetu itapatikaniwa vipi? Asante sana, Spika.
PCS, those are another 10. You can now take a response. They're all generic.